Mwana SnS, nilikuahidi kwamba nitachukua muda utulivu zaidi kuweza kukuchambulia kile ambacho tumekiona katika video ya Diamond Platnumz ya ngoma yake Yatapita, ngoma mpya ya Diamond ambayo inamrejesha kule ambako alianzia, au sio? Nyimbo fulani hivi za mahangaiko, unajua haso na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa ni ngoma ambayo video yake imetayarishwa ama imeongozwa na Ivan. Director Ivan ameonekana kuwa director pendwa zaidi sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Amedeliver kiukweli katika kile ambacho alitakiwa kufanya. Kiukweli hii ni video ambayo ilikuwa inastahili sana kupata story, kupata acting fulani kuendana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiimba katika ngoma hii. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo nimeiona hii video, story iliyomo, najua kwamba video nyingi sana za Diamond yeye huwa anahusika kwa kiasi kikubwa sana katika kupanga story, lakini kama director sio mzuri, utekelezaji wa hiyo idea mara nyingi haiwezi kuwa nzuri ama kufikia vision ya mtu ambaye ame-create. Kwa hiyo kwa namna ambavyo video hii nimeitazama mwanzo hadi mwisho, naona kabisa kwamba Ivan amefanya kazi nzuri sana. So hapa tuongelea story yenyewe ilivyo, na hakuna vitu vilivyojificha sana katika hii video, unaona viko wazi, lakini nilichokipenda zaidi ni kwamba vingi sana vina reflect maisha ya vijana wengi. Mimi mwenyewe kuna vitu kadhaa katika hii video nikikumbuka maisha ya nyuma huko nimewahi kuyapitia. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wameipenda hii ngoma, lakini video zaidi imekuja kuleta sense katika kile kilichoimbwa, na ndio maana wengi wana relate na kile ambacho wamekiona katika hii video. Kwa hiyo video inaanza kwa shot ya drone hii ambayo inaonyesha kwa mbali eneo la viwanda vingi sana, industrial area, ambapo hapa ndipo ambapo kuna kiwanda anachofanyia kazi Diamond Platnumz. Na historia yake kwa wale ambao wanaifahamu vizuri ni kwamba katika maisha yake amehaso sana, lakini amewahi kufanya kazi kiwandani. Anayajua haya maisha ya viwandani. Tunawaona wafanyakazi wakiwa wamejipanga mstari, wakipewa pesa, ujira wao na huyu Mchina. Utasikia wanasema shukrani, asante boss. Maneno haya ya kushukuru kwa huyo Mchina. Diamond naye vile vile ni miongoni mwa hawa vijana wanaofanya kazi katika kiwanda hiki. So anafika pale, bosi from nowhere, ama kwa kile kilichotokea nyuma hatujui, anamkwida Diamond. Sijui nini ambacho kilitokea hapa, lakini kama hazihivi hivi Diamond anajitetea pale, mbona sijachelewa? Mchina anamtupia hela yake chini ambayo ni shilingi 10,000. Diamond anasikitika pale, anaiokota kwa shingo upande. So hapo wimbo unaanza sasa. Kwa mbali anaonekana mpenzi wake akimwangalia kwa huzuni, kwa sababu ameshuhudia jinsi ambavyo mpenzi wake, boyfriend wake, kwa sababu kwa wanavyoonekana onekana hawa hawajaoana, hawa ni ile karibu tukae au nini, kuna neno wale linatumika ile ambapo una move in kwa mpenzi wako, sio kwamba mmefunga ndoa, lakini ni mapenzi yameokolea, basi mwanamke anakuja kuishi kwako. Kwa wanavyoonekana onekana hawa wao katika maisha haya, huyu mpenzi wake Diamond anamwangalia kwa mbali, ameshuhudia kila kitu, jinsi ambavyo Mchina alivyokuwa anamkwida mpenziwe. Kwa hiyo unajua hiyo lazima impe huzuni. Kwa hiyo akawa na huzuni, lakini Diamond anatabasamu, kamuona kafurahi, maana pengine huyu ndio furaha yake pamoja na matatizo yote, lakini mpenzi wake ndio mtu ambaye anampa furaha. Kwa hiyo anamfuata pale, amechangamka sana. Kule mwanzoni alikuwa na huzuni sana kutokana na ile treatment ambayo amepewa na bosi wake. Kwa hiyo hapa yupo na furaha kama zote, anakimbia anamfuata na pesa yake 10,000 mkononi. Mpenzi wake bado hana furaha kwa sababu anaona mbona huyu anateswa sana, mbona anateseka sana, lini na sisi tutakuwa na maisha mazuri? So anafika pale, mpenziwe anamtengenezea t-shirt yake vizuri, Diamond pale kachoka, anamwambia maneno ya faraja, wanakumbatiana. So ile moment vile vile Diamond kumuona mpenziwe yuko na huzuni vile, basi naye anaambukizwa hiyo huzuni, naye anakuwa na huzuni pia. So wanaondoka hapo, wameshikana hivi, anaanza kumwimbia sasa yatapita, lakini mrembo huyu bado anaonekana kwamba ana huzuni vile vile. Girlfriend anampapasa Diamond tumboni. Wanafika kwenye kituo cha daladala. Sasa hii daladala, maneno yale ya kushoto sijayaona vizuri, labda sijui nini, lakini macho yangu yako vizuri sana, lakini sijaona vizuri. Lakini inaonekana hii inafanya trip za katika hilo eneo kwenda Machinga Complex. So maeneo ya Ilala huko ndio trips zinafanyika. So wapo katika kituo cha daladala hapa wakisubiri daladala waende nyumbani.
Sasa kwa wakazi wa Dar wanafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo daladala ni shughuli kweli kweli. Ikifika watu ni wengi sana, inabidi kuwahi siti, na kuwahi siti kwenyewe watu wanapitia mlangoni na dirishani, lazima purukushani itokee pale. Kwa hiyo abiria wanagombana kuingia ndani hapa. Diamond na mpenziwe naye wanajaribu hivyo. Diamond yeye ndo ambaye ameweza kuingia katika daladala hii, lakini mpenziwe kashindwa, kamwacha chini. Diamond inabidi ashuke. Wakati anashuka, abiria wenzie wanamsukuma na wanamcheka kweli kweli. Basi anashuka chini pale, anarudi chini, anamkumbatia mpenzi wake, wanabaki hapo hapo kwa huzuni. Mpenzi wake bado ana huzuni kweli kweli. Sasa mbele yao kasimama mrembo ambaye anajirekodi selfie, afanya mashauzi kama yote pale. Mpenzi wa Diamond anamwangalia yule dada, na unafahamu tena hivi vitu, tamaa lazima imuingie kwamba I wish na mimi ningekuwa napendeza kama huyu msichana, na simu nzuri na pochi nzuri kama ya kwake. Kwa hiyo anatamani yale maisha, na Diamond anamuona kwamba huyu anatamani maisha ya yule binti, au sio? Basi hamna namna, anaendelea kumliwaza pale na nini. Anapita mtu ana gari, na huyu amecheza hii nafasi Don Fumbwe hapa Makame. So anasimama pale, anashusha kioo, anamuita mrembo, sijui kama wanafahamiana ama akapewa tu lift. Basi yule mrembo anaondoka pale. Diamond hapa anahamishwa, yupo ama anahama scene, yupo baharini, kageuka mvuvi hapa, anavua samaki. Mara anageuka kuwa fundi mbao, anakitengeneza vitu pale. Mara amegeuka kuwa mbeba mizigo, jua kali. So haya ni maisha ya vijana wengi, kwamba unajaribu hili, kesho kiwandani, kesho kutwa ni fundi, siku inayofuatia unachomelea mageti, siku na yani kazi nyingi, ili mradi tu mkono uende kinywani. So amefanya kazi nyingi hapa katikati katika hizi scenes. Usiku anarudi nyumbani akiwa na kimzigo mkononi hapo. Nyumba inaonekana imechoka kweli kweli, life tight hapa. So anamkuta mpenzi wake anatandika makochi yake. Nyumba yenyewe hii imechoka kama ambavyo unaiona, matofali yanaonekana, haijafanyiwa finishing inayotakiwa. Lakini msichana anafurahi kumuona mpenzi wake, wanakumbatiana. Katika hiki kimzigo hiki kamletea nguo, kamletea gauni kama tatu hivi. Anavaa la kwanza kumuonesha alivyopendeza. Diamond anamwangalia pale, anajaribisha jingine. Diamond anampigia makofi, anajaribisha jingine jekundu, anamwambia hapo mwa kabisa, mapendeza. So inaonekana scene nyingine, mrembo kavaa nguo nyekundu, gauni jekundu zuri kabisa. Wanacheza kwenye hafla fulani, maisha fulani hapa ya tofauti. Diamond kapiga suti matata hapa, wako kwenye hafla fulani na watu wengine, watu wamependeza sana. So wana pop champagne inaruka juu, unajua inavyomwagika sasa, inamwagikia usoni. Kumbe Diamond anaota yupo kitandani, wakati anamwagikiwa hayo maji ambayo ni champagne katika ndoto, anacheka. Kwa hiyo anafurahi ile ndoto nzuri. Unajua ndoto ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, hasa kama unapitia maisha magumu, kwa sababu that's the only time unaishi maisha mazuri, kwa sababu unaweza ukapata zile fikra zako zikakutengenezea ndoto nzuri sana, ndoto tamu sana. Kwa mfano labda umeota umempata msichana unayempenda kweli, lakini kwa maisha ya kawaida haujawahi na haitatokea kuwa naye, lakini katika ndoto unakuwa naye. Au unaota ukiwa umeokota fedha nyingi sana na una maisha mazuri. Unaona eh? Kwa hiyo ndoto ni kitu muhimu sana. Walau yale masaa 8 au mangapi unaolala usiku yanakuondolea uhalisia wa ugumu wa maisha. So ndo kama hivyo ambavyo Diamond ali experience katika hii scene. Kile ambacho kinamwagikia usoni sio champagne, bali ni maji halisi ambayo yanavuja kutoka juu. Nyumba ile inavuja, mvua imenyesha. So alipomgeukia mpenzi wake na kumkumbatia, wanashtuka, nini hiki? Kumbe mvua ndo hivyo imenyesha na wameloa balaa. Vyombo vinaelea ndani, masufuria, mabakuli na vitu vingi vya ndani vinaelea, maji yamejaa, yani kiasi ambacho ngumu tena kukaa kwa amani pale. Kisimu chake cha tochi pia kimeloa maji. Wanainuka na kuanza kuhaha pale, washike hiki, vitu havishikiki ndani ya kukaliki tena. So wanaamua kwenda kupanda juu ya paa. So hii hapa ni scene ambayo imenikumbusha sana mimi maisha niliyokuwa nayo Musoma. Nimemaliza sekondari Musoma Tech, kabla sijapata kazi ya kwanza ya redio ambayo nilikuwa nafanya kwenye redio inaitwa Victoria FM Musoma. Ndio nilimaliza tu form 6 Musoma Tech. Sina pa kuishi. Sasa kuna mwanangu mmoja anaitwa John Mponeja, shout out sana kwa ndugu yangu John ambaye sasa hivi ni reporter wa Channel 10. John yeye alikuwa amesoma DSJ or somewhere, Alikuwa tayari ni mwandishi amekamilika kabisa, yani he's experienced. Ana ndugu yake pale, ni dada yake ni polisi, kaolewa na polisi mwingine, so wanakaa line polisi. Sasa kuna kinyumba tukapewa yeye, ikabidi anivute mimi, ni nyumba ya mabati pale. So tukawa tunaishi mle. Mvua zikianza usiku hamwezi kulala kwa sababu kichumba chote kinavuja. Sasa nakumbuka tulikuwa tunasimama na ndugu yangu John, ananiambia, mwanangu, hii sio life kabisa yani. Tunaambia, sasa utafanyaje? Kwa hiyo inanikumbusha hili life kwamba mko kwenye nyumba, mvua ikinyesha hamwezi kulala, inabidi mtoe godoro, ikikatika muangalie namna mrudi tena kulala. Kwa hiyo imenikumbusha sana hayo maisha ya zamani. Ndio maana nasema kwamba kuna vitu vingi humu ndani watu wengi sana wana relate navyo, kwa sababu as we speak kuna wengine wako wanaishi katika maisha hayo. Hiyo ni moja tu, lakini maisha haya vile vile ya kuwa na nyumba ambayo inavuja nime experience Mwanza vile vile. Awamu hii hapa sikuwa mwenyewe, nilikuwa na mke wangu kwa sasa. Kipindi hicho hakuwa mke wangu, sasa ndio ile ya kuishi tu pamoja lakini hamjafunga ndoa na nini. Mwanzoni kabisa mahusiano yetu tukawa tunaishi pamoja. Mimi nipo chuoni St. Augustine University, natangaza RFA, Baby Sky niko naye pale. So kichumba kimoja hivi kidogo tulikuwa naishi kule Mkolani. Afu juu kuna limti kubwa sana pale. So tulikuwa naishi pale, lakini wakati wa mvua, unajua kanda ya ziwa mvua inanyesha mara nyingi. Ni tofauti na hapa tulipo sasa hivi Dar, mvua inanyesha kwa machale sana. Lakini mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara na wapi na mikoa mingine mvua inanyesha mara kwa mara. So one of those days mvua zinanyesha, basi ikinyesha pale ndani hapakaliki. Baby Sky, you wanna talk about it? Tunataka kukumbushia hiyo moment ilivyokuwa and watu wajue kwamba tumetoka mbali. Tunatafuta maisha mazuri zaidi, lakini kiukweli tulikotokea hali ilikuwa tete zaidi ya hapa tulipo. So I think naye anaweza akashare experience kidogo ilivyokuwa Mwanza. Kumbushe basi.
Ni katika kutafuta maisha na watu hupitia mengi actually, wanafanya kazi ngumu, wana hustle, hiyo yote ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Lakini hiyo inanikumbusha mvua ikiwa inanyesha, alafu tulikuwa tunakaa kwenye kile kijumba kidogo, alafu kijumba kiko chini ya mti, mvua ikinyesha baridi lake hatari kweli kweli. Kwa hiyo mvua ikiwa inanyesha panavuja, unajua chandarua ukiweka chandarua si zile zile za square juu kunakuwa na nani. Kwa hiyo pakiwa panavuja, layer ya juu naitumia kama kimeza cha kuweka either bakuli ama beseni ili maji yawe yanavujia pale. So ni kitu ambacho ni experience ambayo inakufanya uhaso zaidi.
Yeah, lakini pia tu ile nyumba tuliokuwa naishi, mazingira, choo.
Kile choo hata ufanye usafi. Hata ufanye usafi vipi hauwezi. Na nilikuwa najitahidi kweli kweli, lakini si unajua nyumba hizi za kupanga mnaishi wengi. Kwa ukifanya usafi ukirudi baada ya dakika 45 unakuta kumechafuka, yani unasikia hata kinyaa kuingia. Lakini nilikuwa najitahidi kabla ya kuingia kuoga nafanya usafi na kuambia tayari nenda kaoge, unaenda kuoga. Lakini kilikuwa kidogo, yani unaingia upande upande hivi, ukiweka ndoo unafunga mlango, yani mlango wa bati. So unakumbuka mlango wa bati, mvua zikinyesha sana unashika kutu, unaanza nani lile bati linaanza kuliwa, kwa hiyo unafunga. Yani ni maisha fulani ambayo kwa kweli ukikumbuka ulikotoka unatamani uendelee kuhaso sana ili usirudi uliko.
Na kingine, bili ya umeme vipi?
Sasa bila wewe si unajua ya kuchangia. Yaani hiyo luku mnachangia, ehe.
Mimi si data situmii umeme.
Mimi hata situmii umeme. Mimi sina sijui nini. Mimi kwanza sina redio, sina nini. Kwa hiyo unakuta wewe ambaye una uhitaji umeme, unafanya kazi za kutumia umeme, inabidi utoe sasa. Utafanya nini?
Nini kitu gani unakumbuka nilikuwa nahitaji zaidi niwe na umeme?
Really?
Waambie.
Kutengeneza biti. Are you serious? Yaani umeme ulikuwa ukikatika alafu hujasevu nani biti zako hizo zitengeneza ndo hizo ndo kushne, yani ndo hakuna tena, usipati tena. Unanuna we. Yaani unakasirika, naanza kubembeleza hata chakula unakiona kama vile sijui nini kula. Yaani wewe ulikuwa na drama.
So unaona kwamba maisha kama hayo, ndio maana ina relate sana hii video, kwa sababu Wengi wamepitia, na kama ambavyo nimesema kwamba kuna wengine bado wanaishi maisha haya, lakini kama ambavyo wimbo wenyewe unasema yatapita, kwa sababu mimi Baby Sky katika maisha yetu tumeyapitia maisha mengi tu hapa. Huko mbeleni pia kuna vingi ambavyo naona pia tutavisimulia ambavyo pia vina relate kwetu. Okay, sasa wapo nje hapa. Hii ni scene nyingine ambapo wamekwisha toka katika paa, wamependeza kidogo. Hapa yule mpenzi wake kavaa moja ya gauni zile ambazo aliletewa kama zawadi na Diamond Platnumz. Wakiwa wamekaa pale, macho ya Diamond yanavutwa, wana zoom pale, halafu yanatupeleka akiwa anawaangalia askari fulani wako mbele ya benki, nje ya benki pale ambapo wanashusha pesa bila shaka kwa ajili ya kuweka kwenye ATM. Sasa tamaa zinamuingia hapa, anakimbia kwenda kunyakua kifurushi kimoja cha fedha, halafu anakimbia. Wakati hajafika mbali, wale askari wanachomoa bunduki na wanampiga mmoja, anampiga kifua. Unaona kabisa kifua mbele kimetoboka, kwa maana ya kwamba pale haponi mtu. Lakini kumbe alikuwa anawaza tu, anaturudisha pale pale alikuwa amesimama na mpenzi wake eneo hilo, anampa kitu ambacho amemletea, na baada ya hapo anaenda katika mchezo wa ringi. Sasa hapa ni mchezo ambao mimi nishaucheza sana, na najua wengi pia wana relate na huu mchezo, ambapo pametandazwa kitu kwenye minada zaidi huwa inachezwa hii michezo. Pametandazwa vitu alafu wanakuwa na viringi vile wanakupa, so pameweka pale biskuti, kuna kimbao kimewekewa 10,000, kuna zawadi mbalimbali, soda, juisi. Ukirusha ile shilingi vinauzwa vile labda 50 50 au 100, unanunua labda vya 1000, unaanza kurusha. Kitakapoingia kile kiringi katika hiyo item ama hicho kitu ambacho kimewekwa pale na kikajaa kabisa, basi umeshinda. Kisipoingia kikienda pembeni, basi umeshindwa, pesa inaenda. Watu wanaingiza pesa hivyo. Sasa Diamond amejaribu naye kwenda kucheza hapa, lakini amekosa vyote. Ile ya mwisho sasa ambayo alikuwa anaitarajia na yenyewe imekataa. Hapa Diamond baada ya hapo anamuuliza mpenzi wake, nicheze? Yule msichana anamwambia hapana. So anaondoka kwa shingo upande, abakiza coin moja ile sijui ni 500 ama 200. Wanaamua kwenda katika genge. Pia tunaonesha scene nyingine ambapo Diamond Platnumz yupo msituni anaimba kwa hisia kweli kweli, shati hajafunga vifungo, kuna muda analishusha hadi chini, anaimba kwa hisia sana. So anafika katika genge, mama anauza pale dagaa wa kukaanga na samaki, wananunua samaki mmoja wakaanga, wanarudi nyumbani. Okay, wamefurahi pamoja na maisha hayo, they are happy. So wapo nje wanapiga story, wanacheka na nini, Diamond anamsaidia kusonga ugali, they are happy kabisa. Haya ni maisha ambayo Baby Sky amekusimulia ilivyokuwa Mkolani, kwamba maisha hakuwa mazuri kihivyo, but we were so happy. Yani tulikuwa na furaha kweli kweli. Pamoja na maisha hayo, uweze amini, pamoja na maisha hayo tulikuwa na furaha sana. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna watu wanaishi maisha haya ya dhiki sana, but they are so happy. Ndio nadhani hiyo ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu kuna watu wana maisha mazuri mno, wanaishi katika magorofa na nini, but they are so unhappy, hawana furaha kabisa. Ni maisha tu hayo. Kwa hiyo hawa sasa Diamond na mpenzi wake wako hivyo, chakula kimeiva, wananawishana pale na nini, du, wanagundua kwamba paka wao pale amemchukua samaki, anamla kwa hamu na kwa appetite amazing kama ya Badi, mbwa wetu wa hapa nyumbani. Wake Badi yuko na hapa anatuangalia kana naweka sauti sema hajui ninachoongea, but yani ana appetite kama zote Badi. Sasa huyu paka huyu, unaona Badi anakuja nyuma hapa. I wish ungemuona. So huyu paka wakati Baby Sky utamchukua video basi wamuone pia. So wakati paka huyu anakula huyu samaki, unaona paka anavyokula kwa chakula kitamu hiki. Sasa wameishiwa nguvu hapo kabisa, hawana namna yoyote. Unaona wanabaki pale pale, ugali kama wamepigwa na shoti hivi, ugali hauna mboga. Sasa sijui wangefanyaje. Ilibidi labda usiku huo walumangie. Video ya Yatapita ndo hiyo. It's a very good video. At some point wasanii wakubwa wanatakiwa sana kufanya project za aina hii, kwa sababu zinawapa moyo watu wengi sana. Watu wengi wanajiona katika maisha yao, wanajiona katika maisha haya, na inawaliwaza kwamba ipo siku yatapita kweli. Kwa sababu trust me, kuna watu wengi ambao wananisikiliza hapa sasa hivi ambao haya maisha haya kama mimi na Baby Sky ambao tumesimulia wameyapitia, lakini leo hawako hivi. Yalishapita, leo wanaishi maisha mazuri.
Kwa hiyo Diamond amefanya kitu kizuri sana kutoa wimbo kama huu kwa ajili ya kuwapa hope watu, mashabiki wake na ni nini. Ni kitu kizuri sana, na ndio maana nimekuwa nikiona comments nyingi sana kwamba mimi baada ya kutazama hii video nimelia. Unalia kwa sababu unaweza kawa hii video imekukumbusha maisha ambayo umewahi kuyapitia, au unaishi maisha haya sasa hivi. Kwa hiyo unapata moyo kwamba yatapita, na ndio maana kwenye makanisa wamejaa watu wengi sana. Wamejaa watu wengi kwa sababu wanatafuta faraja, wanatafuta liwazo. Okay, mtu anapitia maisha haya, mwingine magonjwa, stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi wanaenda kutafuta faraja, na ngoma kama hii vile vile ina hiyo tiba, ina hiyo therapy kwamba inatoa hope kwa watu wengi ambao wanapitia maisha kama haya, au vipi? Kwa hiyo good job kwa Diamond Platnumz, kazi nzuri sana kwa director Ivan. Nafahamu kwamba sio yeye peke yake, kuna crew kubwa sana nyuma. Good job. Lakini pia huyu binti ambaye ameigiza, huyu video vixen ama huyu actress aliyeigiza katika hii video amefanya kazi nzuri sana. Nitamwambia Chris amtafute ubibie, amhoji, tupe tu picha ilikuwaje, na nadhani atatupa story nzuri sana ya kile kilichoendelea. Nataka uniambie wewe umeionaje hii video, kitu gani ambacho umekipenda zaidi, kitu gani kimekukumbusha maisha yako ya zamani, na je, kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond amevionyesha humu ndio unaishi hivyo, na vipi baada ya kuitazama hii video umepata hope, umepata matumaini? Hebu niambie katika sehemu ya comment.